Ni Septemba 10 mwaka huu 2025. Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, Dr. Bashiru avunja ukimya kwa Samia, afunguka kwa mara ya kwanza aliyoyapitia Samia baada ya kifo cha JPM, azungumzia nchi ilipo, asema heshima ya watu inalindwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Tundu Lissu ahoji mashahidi wake kuwekwa kando. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Sau kukomaa na kilimo. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Darasa la 7 waanza mitihani, NECTA ya onya. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Uchaguzi hautaathiri mzunguko wa fedha. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Waziri Mkuu Ufaransa abipu wabunge wampigia. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru ukweli daima, yajayo raha tupu, kauli ya mgombea wa urais wa CCM Dr. Samia awaahidi wa Tanzania neema akichaguliwa Oktoba 29. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Makini UPDP Adatadea warejesha fomu za urais Zanzibar. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. CCK kuvalia njuga lishe bora na uchumi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Chimbi ataja misingi ya CCM. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Wasira aelekeza mambo matatu ya ushindi CCM. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Samia ahidi uchumi imara Singida, miundombinu masoko kuimarishwa, ajivunia CCM kujali utu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jamhuri yaomba mapingamizi ya Lissu ya tupwe. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Hatima ya vigogo CWT Septemba 24. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Viwanda vya Watanzania vyang'arisha nchi madini ya kinywe. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Balozi Urusi avutiwa bandari Mtwara kuita wawekezaji. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. TANESCO yaokoa bilioni 1.3 ununuzi vyombo vya moto. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. TLP kujenga kambi za wazee kila mkoa. Ada Tadea kufufua kujenga viwanda vya kimkakati. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Watahiniwa milioni 1.1 kuanza mitihani darasa la 7 leo. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na wazi, Dr. Mwinyi ahimiza utekelezaji diplomasia uchumi Zanzibar na Japani. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na wazi. Ubunifu majengo nguzo muhimu kiuchumi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na wazi. SMZ kuweka mazingira mazuri utekelezaji miradi ya TASAF. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na wazi. Netanyahu kutoa ushahidi mahakamani. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na wazi. Tukihamia katika gazeti la Majira, Dr. Bashiru, Dr. Samia kiongozi makini na jasiri, pia apongeza utulivu aliyoonyesha baada ya kifo cha Magufuli, afafanua magumu aliyopitia akipokea nchi akaivusha salama. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. TANESCO yaanika mpango wa kuboresha huduma. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Biteko kumchagua Samia ni kuchagua maendeleo.
Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira. Wanafunzi darasa la 7 kuanza mitihani wa taifa leo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Dkt. Nchimbi aanika vipaumbele vya CCM Kalambo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Waziri Kombo anadi dira ya Tanzania jijini London. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Israeli yashambulia miji ya Homs nchini Syria. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Wanawake wenye ulemavu na kushiriki kwenye uchaguzi Zanzibar. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Majira. Na gazeti hili la Majira ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Nuru Mangi na hii ni Uhondo TV. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.